Time ya Kaa Kijanja right now. Let's go, let's switch it up.
Yes sir.
Eh bana, Kaa Kijanja leo natoka plus one kwa Sean Kingston. Alikuwa anaelezea namna gani ambavyo unatakiwa kama kijana au mtu ambaye unajiamini uwe na imani na uwe na mategemeo katika kile ambacho unakifanya. Same thing ambacho DJ Khaled amesema, they didn't believe in us, God did. So kama watu hawakuamini katika kile ambacho unakifanya and everything of that sort, anza kujiamini wewe, then Mungu naye atakuwepo.
Mungu amefanya. Yeah.
So ndio maana unaona mtu kama DJ Khaled siku zote anakuwa grateful and stuff like that.
It's been winning. It's been winning each and every day.
Yeah, so kwa Sean Kingston iko vipi right now? Hii ndo Kaa Kijanja right now.
My attention to that intention of hopefully getting something done and make it done earlier. I may want to finish something by April and it might get done in February. I may want to get something done in April and it won't be done till next April. Who knows? Because it's unknown. But when we embrace that unknown, which a lot of us is hard to do because we always like to think about what's the worst that could happen instead of what's the best that could happen. I had to change my whole mindset to think, okay, what's the best that could happen? Because I don't even want to attract what's the worst that could happen. That's like such a normal saying that I'm like, that saying is whack. I had to switch, I had to flip it over to what's the best that could happen. You know what I mean? Because I have 100% faith. Just the fact that we wake up every day that everything is going to be all right.
Yeah.
Just
Yeah.
So amu ilikuwa kali sana.
Yeah.
Actually ni Big Sean and not
No.
Sean Kingston.
So huyu ni Big Sean.
Sean Kingston.
Hata sauti yake nadhani umeweza kusikia.
Big Sean. Yeah.
Anasema kwamba tusikilize, lakini kwa msisitizo tu hapo Big Sean amesema kwamba kama haita happen katika kitu ambacho unakiomba, hakita happen this April, next April, yani next year, ile plan yako kama utastick nayo ita happen.
So labda tuirudie tena for the second time, yes. Alright, cool.
My attention to that intention of hopefully getting something done and make it done earlier. I may want to finish something by April and it might get done in February. I may want to get something done in April and it won't be done till next April. Who knows? Because it's unknown. But when we embrace that unknown, which a lot of us is hard to do because we always like to think about what's the worst that could happen instead of what's the best that could happen. I had to change my whole mindset to think, okay, what's the best that could happen? Because I don't even want to attract what's the worst that could happen. That's like such a normal saying that I'm like, that saying is whack. I had to switch, I had to flip it over to what's the best that could happen. You know what I mean? Because I have 100% faith. Just the fact that we wake up every day that everything is going to be all right.
Yeah.
Just
Yeah.
Actually this is ni interview ambayo ameifanya hivi karibuni. Big Sean alikuwa anazungumzia mambo mengi sana. So kwenye hii Kaa Kijanja anazungumzia kitu ambacho watu wengi tunakuwa tukijua, yani unknown. Pale ambapo unakuwa una yani unakuwa una feeling ya kwamba mi kesho naweza nikaenda nikatengeneza mkwanja, kesho naweza nikahakikisha mipango yangu inaenda poa, lakini hujui.
Unknown thoughts.
So unakuwa una tamaa, unakuwa una wish bado hujui lini. Sasa wengi pia mnaweka mipango, au unakuta mimi nasema mpaka kufika mwezi wa 4 tayari nitakuwa nina gari mpya, nitakuwa nina nyumba mpya, nitakuwa nimefanya ABCD, lakini pia na yenyewe ni unknown. So kuna watu wengine pia wanaingia na ile hofu, ndo Kaa Kijanja Big Sean inapoingia hapo kwamba mtu anakata tamaa kwa sababu bana mimi mbona nilisema mwezi wa kwanza mambo yatakuwa freshi, afu mambo yenyewe hayajakaa poa, kama vipi mimi naachana nayo.
Things are not happening.
So anachosema Big Sean ni kwamba kuwa na hiyo unknown ambayo siku zote inakuwa ina kudrive, kwa sababu usianze kusema kwamba kama haijatokea itakuwa mbaya, vipi ikija ikitokea na ikawa nzuri, kwa sababu matokeo yake yatakuwa ni mazuri kama usipokata tamaa kuliko ukikata tamaa.
The Switch.